Watu watatu wamefariki dunia kutokana na magonjwa ya matumbo, huku wengine 14 wakiugua magonjwa hayo katika manispaa ya Kigoma Ujiji mkoani Kigoma. Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Kigoma, mkuu wa wilaya ya Buhigwe Kanali Michael Ngayalina amesema kuwa hali hiyo imeanza mapema mwezi huu na chanzo kikitajwa kuwa ni wananchi kutofuata taratibu za usafi wa mazingira na chakula katika maeneo yao. Ngayalina amewatoa hofu wakazi wa manispaa ya Kigoma Ujiji kwa kusema kuwa idara ya afya inaendelea kufanya jitihada mbalimbali kuhakikisha inakabiliana na ugonjwa huo. Hadi kufikia tarehe 13 ya mwezi huu, wagonjwa 14 wamegundulika kuumwa, ambapo baadhi yao wanaendelea na matibabu katika vituo vya afya.
Wilaya ya Kigoma kwa maana ya halmashauri ya manispaa na halmashauri ya wilaya ya Kigoma tumefanya kikao cha kamati ya afya ngazi ya jamii, Primary Health Care. Kikao cha dharura kufuatia dalili za kuongezeka kwa magonjwa ya matumbo katika maeneo yetu. Hali hii ilianza kujitokeza mapema Januari hii na tumeweza kuwa na wagonjwa takriban 14 ambao wamepata matibabu katika vituo vyetu vya kutolea huduma, lakini kutokana na takwimu zetu za kuongezeka kwa wagonjwa wa matumbo, tumeona ni vizuri tufanye kikao hiki ili tuweze kuchukua hatua mahususi kwa ajili ya kuepuka maambukizi zaidi na kuziweka afya za wananchi yetu katika hali stahiki na utimamu wa kuweza kuendelea na shughuli zao za kiuchumi na uzalishaji kwa manufaa ya nchi yetu. Tumezungumza na kufikia maazimio kadhaa, ikiwa ni yale yale au kusisitiza yale ambayo tumekuwa tukielekezana mara kwa mara kuhusiana na hatua za kujikinga, lakini pia kuripoti haraka kwenye vituo vya kutolea huduma pale ambapo katika jamii, katika maeneo yetu kumetokea mgonjwa. Na hatua hizo ni zile zile kama vile kuhakikisha usafi wa chakula, usafi wa maji, kutochafua vyanzo vya maji, matumizi, kuchimba na kuwa na matumizi sahihi ya vyoo, lakini vile vile zile taratibu za kunawa kwa maji safi tiririka pamoja na sabuni ili kuhakikisha mikono yetu inakuwa haina uambukizo wowote pale ambapo tunaweza tukashika chakula au kujishika midomoni, na kwa namna hiyo tukawa tumeepuka maambukizo ambayo yanaweza kutupata na kutuhatarishia afya zetu za matumbo. Mpaka sasa katika ngazi ya halmashauri maazimio yaliyofikiwa yatapelekwa kwenye hatua za wadau kwa ngazi mbalimbali, na tunaamini shida hii tunaweza kuikabili na kuitokomeza kwa haraka. Mpaka sasa tumepata kesi za watu watatu ambao wamefariki na tunahisi ni kutokana na magonjwa haya ya matumbo. Ndio kesi pekee ambazo zimetokea za watu watatu, lakini hatuna madhara zaidi ya hayo. Mpaka sasa ni mtaa mmoja tu ambao umeathirika sana, ni kule kwenye eneo la Kibirizi, na kwa sababu kuna mwingiliano pia mkubwa na watu wa nchi jirani, katika wagonjwa hawa wengine ni wa nchi jirani, kwa hivyo hatuna maambukizi ambayo yamesambaa sana, na tunaamini tunaweza kukabiliana nayo na kuyadhibiti mara moja kama ambavyo tumeazimia katika kikao chetu cha leo. Maazimio ni mengi na siwezi kuyataja yote, lakini kwa kuyataja machache ndio kama hivyo nilivyosema, kuhakikisha tunaelimisha jamii ambao ndio wanakumbwa na shida hii moja kwa moja kuhusiana na taratibu nzima au masuala mazima ya usafi wa mazingira, lakini pia katika maeneo tunayoishi usafi wa vyakula, uchemshaji wa maji, kunawa na maji tiririka na sabuni, na taratibu za kuhakikisha matunda yanaoshwa vizuri kwa maji safi, kuhakikisha kama kuna dalili za vimelea kwenye Vyakula mbalimbali basi tuweze kuvihakikisha tunavitoa kwa maji safi kabla ya kuvitumia, na mambo mengineyo ya usafi wa mazingira ikiwa ni pamoja na kuwa na vyoo na matumizi sahihi ya vyoo.
Anaripoti ripota wa Ayo TV Kigoma, Ali Dreams TZA. Mimi naitwa Mika Naba.